Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump Alhamisi amekana hana hatia kwa mashtaka kwamba alipanga njama ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo alishindwa. Waendesha mashtaka walikitaja kitendo hicho kuwa juhudi ambazo hazijawahi kushuhudiwa na rais huyo wa zamani kudhoofisha misingi ya demokrasia. Mwendesha mashtaka maalum Jack Smith, ambaye alisimamia uchunguzi wa serikali kuu, alikuwepo mahakamani wakati Trump alivyojitetea mbele ya Jaji Moxila Upadhyaya. "Sina hatia," Trump amesema, akisisitiza neno la kwanza. Kesi hiyo ilidumu kwa nusu saa, ilifanyika katika mahakama Washington, umbali wa kilomita 1 kutoka jengo la bunge la Marekani lililoshambuliwa na wafuasi wa Trump tarehe 6 Januari mwaka 2021 ili kujaribu kulizuia bunge kurasimisha kushindwa kwa Trump katika uchaguzi wa mwaka 2020. Ilikuwa mara ya tatu Trump akijitetea kuwa hana hatia tangu mwezi Aprili, huku kukitarajiwa miezi kadhaa ya malumbano ya kisheria kabla ya kesi kuanza kusikilizwa rasmi, mchakato ambao utagongana na kampeni za urais ambapo Trump ndiye mshindani aliye mbele katika uchaguzi wa awali kuwania uteuzi kuwa mgombea wa chama cha Republican atakayeshindana na rais wa Democrat Joe Biden. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.